Mtu wa Mungu popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya utafiti na kufuatilia mambo mengi sana kwenye maandiko, nikaja nikagundua jambo moja ambalo Wakristo wengi hapa duniani hatulijui, ndio maana maisha yetu yanazidi kuwa mabaya. Nikiwa na maana gani? Hapa duniani kuna watu wa aina mbili, au kuna mbingu za aina mbili, au kuna falme za aina mbili. Kuna falme ya Mungu na falme ya Shetani. Sasa ufalme wa Mungu ni ufalme unaokuwa na utaratibu wa maisha masafi, matakatifu na yanayompendeza Mungu. Lakini ufalme wa Shetani ni ufalme ambao una mambo machafu ya giza yanayomtukuza Shetani. Sasa Ukristo ni nini? Ukristo ni kumpokea Kristo, kusamehewa dhambi na kubadilisha maisha yako. Nikiwa na maana gani? Ulikuwa mfano ni mwenye dhambi. Ulipokuwa unatenda dhambi kabla ya kumjua Kristo, ilikuwa sawa kwa sababu ulikuwa hujajua. Kweli inapokuja, injili inapokuja, inahitaji ikubadilishe wewe. Inahitaji ikutoe kwenye maisha ya dhambi, ikuweke kwenye maisha yasiyo na dhambi. Ni kweli utapona ukiwa na dhambi zako, ni kweli utafanikiwa au utafunguliwa. Lakini maisha yanayoendelea pale lazima yawe ni maisha masafi ya kuzidi kumtukuza na kulinda ule muujiza ulioupata kwa Yesu Kristo. Yesu unapokuwa na dhambi anakukaribisha ili akusamehe, ili akuponye. Lakini ukimaliza kuponywa, ina maana anakuambia nenda usitende dhambi tena. Ukiangalia mama aliyekuwa anazini, baada ya kuja kwake akasamehewa, akaambia nenda usitende dhambi tena. Lakini yule baba ambaye yeye alikuwa hivi anaumwa, yuko vibaya, baada ya kusamehewa na akaponywa, Yesu akamwambia nenda usitende dhambi tena, yasije yakakukuta mabaya zaidi. Sasa kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu? Yesu ni Mungu mwenyewe, lakini akamwambia nenda usitende dhambi tena, kwa sababu anajua Yesu mwenyewe kulingana na neno lake kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa unapozidi kutenda dhambi baada ya kusamehewa, ina maana ni kama nguruwe aliyeoshwa lakini akarudi tena kwenye matope, au ni kama mbwa aliyetapika matapishi alafu tena akayarudia kuyala. Nikiwa na maana gani? Yesu Kristo anachohitaji kwenye maisha yetu sio miujiza unayoipata. Yesu anachohitaji kwenye maisha yetu sio utabiri unaoupata. Yesu anachohitaji kwenye maisha yetu sio idadi ya siku unazoenda kanisani au sala ndefu unazoziomba au maneno mengi unayoyatamka kila siku. Yesu anachohitaji ni kubadilisha moyo wako, ni kubadilisha matendo yako na kubadilisha maisha yako. Nasema hayo kwa sababu gani? Kusoma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19, anakwambia mtaomba maombi mengi sitosikia, mtasali sala ndefu sitosikia, makutano nayachukia, kafara mnazozitoa na sadaka mnazozitoa nazichukia, maana mikono yenu imejaa damu. Anakwambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, badili matendo yako, takeni hukumu kwa haki, saidia walioonewa, saidia yatima na wajane, jitenge na dunia pasipo na mawaa. Alafu ukifanya hivyo ndipo dhambi zako zitasamehewa. Dhambi zako hata kama zilikuwa ni nyekundu kama bendera, nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamia. Sasa lazima tujue Mungu tunayemtumikia si Mungu alele mama, si Mungu anaye entertain dhambi, hata kama tulikuwa wenye dhambi tukasamehewa. Kumbuka dhabihu iliyotolewa ambayo ni Bwana Yesu imetolewa kwa ajili ya neema. Tunapokuwa wenye dhambi tunasamehewa, lakini tukizidi kuishi maisha ya dhambi na tumeshasamehewa, tunazidi kuumiza thamani aliyoiweka kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie, umenunuliwa kwa damu ya thamani.
Nataka nikwambie unayenisikiliza leo, amua kubadilika, amua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, amua kuacha njia zisizompendeza Mungu, amua leo kuchukua hatua ya kujua kwamba Mungu anakupenda. Anapokusamehe, anapokukomboa, anapokuponya, anahitaji utengeneze maisha ili uje ujenge ufalme wake. Kumbuka hapa duniani kuna watu wawili wanapambania kujenga ufalme. Mungu aliyekuumba na aliyeumba kitu chako chote anahitaji umjue leo, anahitaji umwamini leo, anahitaji ubadilishe matendo yako leo, anahitaji uanze kuishi maisha masafi ya kumpendeza ili atukuke kwenye mwili wako. Lakini shetani hajaacha kutaka kuharibu kila kazi njema ya Mungu na kutubadilisha. Mfano, wewe ni muumini, unaingia madhabahuni lakini uko uchi. Sasa kazi unayoitafuta ni kujenga ufalme wa Mungu au kujenga ufalme wa shetani? Wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu lakini bado unazini na waumini. Je, unajenga ufalme wa Mungu au unajenga ufalme wa shetani? Kumbuka, kwa kila tendo unalolitenda mwanadamu utapata hesabu yake. Kwa kila neno unalolinena mwanadamu utapata hesabu yake. Wewe ambaye leo matendo yako hayafai, nataka nikuulize, unayaacha lini? Unaacha lini kutenda dhambi? Unaacha lini kuanga? Unaacha lini kuzini? Unaacha lini ushoga? Unaacha lini usaganaji? Unaacha lini ili Yesu aanze kufanya kazi ndani ya mwili wako? Nataka nikuulize rafiki yangu, umeshajiandaa kwenda kwa shetani au unataka kwenda mbinguni? Kama unataka kwenda mbinguni, ni lini utaacha kuabudu sanamu na mambo yasiyompendeza Mungu, umgeukie Mungu wa kweli ili aanze kuonekana kwenye maisha yako? Leo natamka juu yako, Mungu akupe neema, akusamehe dhambi zako zote, lakini kubali kubadilika, kubadilisha matendo yako ili Yesu atukuke ndani ya maisha yako. Leo Mungu akupe neema, akupe ufahamu, akupe maarifa, akupe busara, akupe neno lake litakaloweza kukubadilisha matendo yako na kuanza kupita katika misingi ya kumpendeza Mungu ili uwe nyota na mtu atakayefanikiwa hapa duniani, kisha uione mbingu Kristo. Nawapenda sana. Yesu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.